Usher bana kama kawa anaendelea na show zake zile za kuleta maujanja mengi sana akiwa kwenye performance yake, na kama unavyojua wiki kadhaa zilizopita au niseme siku kadhaa zilizopita alitrend sana baada ya kuonekana wanawake wana freak out wanapomuona na nini. Tuliona hata Keke Palmer na mpenzi wake, kuna misunderstandings zilitokea kwa sababu ya Keke kucheza na Usher Raymond, lakini all in all sio hicho kilichonileta. Kuna huyu mwanamke anaitwa Royal Melox, yeye anasema kwamba alisubiri miaka 33 kwa ajili ya hiyo moment ya kuwa karibu na Usher, kumgusa. Oh my God. As you can see the video, she's out of her mind kwa sababu hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yake, na alikuwa anakisubiri kwa miaka yote aliyokuwa duniani, kwa miaka yote ambayo yupo duniani, miaka 33. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip alafu akaandika, "I waited 13 3 years for this moment and this is how my time to shine went." Akacheka sana, anasema the girl in me wouldn't give him a chance to sing, laughing my fa out. So as you can see, Usher sasa hivi amekuwa kama giving back for charity to the community. Unaona? Yani amepoa, yani yule ana scream, sio kama Ne-Yo alivyompiga teke la hisia shabiki yake kwamba yo, get out of here. Kwa Usher kidogo ametulia kabisa, anaona kabisa kwamba anampa nafasi ya huyo mwanamke kutimiza ndoto zake. Hivi msanii gani kibongobongo anaweza akafanya hii? Yani akakutana na shabiki yake akampa a moment kuenjoy ile moment, japo hata dakika 5. So umeona Usher alivyofanya. Unahisi msanii gani kibongobongo anaweza kufanya hii? Just tell me kwenye comment hapo chini. Bye.